Lengo kubwa la kikao hiki ni kuwawezesha wadau wote tuliomo ndani kufahamu maendeleo ya mradi na pia kupata nafasi ya kujadiliana juu ya mafanikio na changamoto zilizopo ili kuboresha utekelezaji wa shughuli za mradi. Ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli imeweka vipaumbele vya kuhakikisha kuwa nchi yetu inafikia uchumi wa kati kupitia viwanda ifikapo mwaka 2025, ambapo mojawapo ya vipaumbele vyake ni kutoa fursa kwa kila Mtanzania kupata elimu msingi iliyo bora bila ada. Mpango huu utasaidia sana katika kuinua kiwango cha walioelimika na kwa njia hiyo kutoa mchango mkubwa katika kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu kwa haraka zaidi.
Tumekutana hapa Arusha kwa kikao cha tafakari, tuangalie mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi huu wa kuboresha elimu ya ualimu hapa Tanzania umefikia katika ngazi gani? Je, kuna changamoto gani ambazo zimekuwepo, lakini hasa katika upande wa walaji. Manake sisi wizara tunaratibu, lakini utekelezaji unafanyika katika vyuo vyetu vya ualimu zaidi. Kwa hiyo tumewaitisha wakuu wetu wa vyuo ambao ndio watumiaji au walaji wa hii programu pamoja na wataaluma wao wanaosimamia taaluma katika hivi vyuo vyetu 35. Sababu kubwa ni kwamba huu mradi umejikita zaidi katika kuboresha taaluma. Kwa hiyo wana miradi miwili, ulitangulia wa kuboresha mazingira ya miundombinu, lakini sasa hivi TESP imekuja katika kuboresha taaluma. Kwa hiyo katika taaluma utakuta zaidi ilikuwa imeweka tutajenga, tutakarabati maktaba, tutajenga maktaba, tutaziequip maktaba, kuziwekea kompyuta, kuziwekea vitabu na vitu vya namna hiyo. Lakini ili kuhakikisha vile vile ufundishaji unapata thamani, katika mradi huu unatoa vile vile hela za uendeshaji za kufacilitate taaluma. Kwa hiyo kwa kila mwanafunzi kuna bajeti yake imewekwa ambazo zinapelekwa kule vyuoni ili chuo kiweze kujiendesha katika kununua vifaa vya ziada ambavyo vile viko nje ya zile ratiba ambazo zinanunuliwa na wizara.
Nchi yoyote ile makini inayotaka kuwa na maendeleo ya haraka na endelevu inaanza kwa kulenga elimu. Na unaposema nalenga elimu, lazima pia uwe makini unalenga kuanzia wapi. Nchi makini inaanza na mafunzo ya ualimu. Maana utafiti umeonyesha kwamba hata kama mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji ni duni, hata kama vifaa vya kufundishia na kujifunzia ni duni, maabara ni duni, maktaba ni duni, vifaa vya michezo ni duni, lakini una walimu ambao wameandaliwa kwa ubora unaostahili na wana moyo wa kufanya kazi bila kushurutishwa, unaweza kutoka na matokeo bora kabisa. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya tano ilipoamua kulenga mafunzo ya ualimu imegonga mahali sahihi. Ndio maana tunasema kupitia mradi huu wa TESP tumeleta mapinduzi makubwa katika mafunzo ya ualimu, kimtaala, kivifaa vya kufundishia na kujifunzia, kimazingira, kimaktaba, kimaabara, kitehama na kimazingira kwa ujumla, kiuongozi wa vyuo vyetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutatoka na walimu bora walioandaliwa tayari kwa kuharakisha maendeleo ya taifa letu na maendeleo yatakuwa endelevu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano katika hilo inastahili pongezi.
Nishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi, na Teknolojia pamoja na ubalozi wa Canada kwa umoja waliouchukua na kutengeneza mradi huu muhimu sana kwa vyuo vya ualimu. Nimesimama kwa ajili ya kutoa shukurani katika namna ya pekee sana na namna ya tofauti. Sasa hivi ukiingia kwenye vyuo vya ualimu utaona kuanzia mlangoni mabadiliko. Unapoendelea mbele kutoka pale mlangoni utaanza kukutana na sura za tofauti za watumishi wa vyuo vya ualimu.
Hasa wakufunzi watakupokea kwa namna ya tofauti kabisa, kwa sababu kile ambacho kimejengwa ndani ya vichwa vyao, kile ambacho wamekipokea kwa muda huu mfupi wa huu mradi wa Teacher Education Support Project kinajionyesha wazi. Sasa nenda ndani uangalie vyumba, maktaba na majengo mengine yaliyobadilishwa kutoka katika ukale na sasa yamekuwa mapya. Hakika vyuo vimebadilika. Ni jukumu moja tu kubwa na lililo wazi la kwamba wenzetu wametufikiria, wakaona ya kwamba ni vema sisi tupate hiyo nafasi. Sasa kazi iko kwetu. Wakuu wa vyuo, mimi ninavyotambua kiongozi, tuko tayari katika usimamizi na utekelezaji wa hatua kwa hatua ya huu mradi, hata tuone ule mwisho mwema ambao tulikuwa tunautarajia siku nyingi. Niwatoe wasiwasi kabisa viongozi wetu ya kwamba kazi mliotukabidhi ni njema na tumeipokea kwa mikono miwili, na tutahakikisha ya kwamba hatua tuliopo sasa baada ya miaka hiyo ya 2024 utakuta kabisa kuna utofauti, na utofauti huu hautauona kwetu peke yetu, utakwenda kuuona mpaka katika shule za sekondari, utakwenda kuuona mpaka katika shule za msingi, lakini utakwenda kuuona mpaka kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu yeye atapokea kutoka kwa hawa ambao wamepokea sasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hali tuliyoipata sasa itakwenda kutubadilisha sana baada ya hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.